Ili mradi ule urembo anaotaka utimie. Lakini utaona kuna mtu anafuga kucha mpaka unajiuliza, lakini unabaki unastaajabu, unasema
Sawa. Alafu hii sio hoja. Kwangu hii sio hoja.
ndo kila mtu uelewa wake. Unajua dunia wote hamwezi mkawa mnaelewa kitu kimoja, lazima ukubali mwenzako anaelewa hivi, mwingine anaelewa hivi, ndo utaishi kwa amani. Lakini ukitaka unavyoelewa wewe na mwingine elewe hivyo, hautoishi.
Alafu kwangu sio hoja. Ni kazi.
Hizi si za biashara. Mimi Tanzania wala wapi kabisa. Nikuulize maswali mawili tu kwa nia njema kabisa.
Ndio. Sawa.
Ikitokea Mungu kwa kujalia umepona, na kwa mujibu wa imani yako mmeo haruhusiwi kuongeza mke, njia ipi utaitumia kuwa safe zaidi? Utakuwa mhubiri au utakuwa kila akirudi unaanza kufungua darasa, au ni wewe ndani itabidi ubadilike? Ni mwanamke mmoja tu nimemwahidi kumpa chanjo, ndo kaniambia ukweli. Katika wanawake wote nimekutana nao, akaniambia Msigwa, mimi nilikosea, nilichangia mume wangu kwenda nje ya utaratibu. Wanawake wote ninawaona wao wenyewe malaika, ila waume zao Allahu akbar, hawafai hata kidogo.
Hujaviona nilivyoviona.
Sijakukatalia wala sijakubisha. Naongea dada mmoja juzi ananiambia nimemfuma mara hizi mume wangu, tena sio na wanawake na wanaume. Kaguna nazungumza, wallahi mimi sisahau. Katika maelezo yake akanirudisha kule kule alipotoka. Haya sasa, wewe ndio mtakatifu, tunafanyaje? Ni wachache wanasema bwana, na mimi
Nimechangia.
nakosa. Nimemshangaa yule dada. Watu wanakuja watu wazima, nini, anayapanga mashtaka ya mumewe wanawake.
Siwezi kusema
Haya bwana,
mi mkamilifu. Sio mkamilifu.